Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutembelewa na dokta ambaye ni Ismail Wachira, mtu kutoka Kirinyaga County, daktari ambaye tunataka tujue mawili matatu kuhusiana na maradhi yanayosumbua wanadamu sana, maradhi mengi. Kwa sababu yeye ni daktari na ni tibabu, atatuelezea mengi sana. Lakini kabla hajafika pale, Dr. Ismail Wachira, tungepata upatiane introduction yako, alafu kisha sasa utupe uhondo wa maradhi ambayo yanaletwa na vyakula na vipi tiba yake tutaifanya namna gani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ni furaha yangu biidhnillahi alkarim kuweza kuwa katika channel hii biidhnillah na kuweza kufikisha ujumbe. Kama mlivyojulisha, ni kwa majina yangu alhamdulillah Ismail Wachira, na alhamdulillah nimekulia pale Mombasa, lakini mimi ni mtu kutoka sehemu za Central, maeneo ya Kirinyaga. Alhamdulillah, ni jambo la msingi sana watu kuangalia wanakula nini, hasa katika nyakati ambazo tunaishi hivi sasa, kwa kuwa maradhi mengi yanachangiwa sana na lifestyle, mfumo wa maisha wa watu, namna wanavyoishi. Na kwa kuwa Uislamu umetoa maelekezo namna anavyotakiwa mtu aishi, haikuacha kumuhusia mwanadamu dini ya Kiislamu katika swala la chakula chake, ili kumlinda kutokamana na madhara ambayo huenda yatamtokea iwapo atakuwa ni mwenye kuteleza katika matumizi ya vitu fulani. Na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba Uislamu ni dini iliyokamilika, mfumo ambao umekamilika, ni jambo la msingi. Mara nyingi tunajiuliza swali, miaka mingi watu wamekuwa wakifunzwa katika secular education kwamba basic needs ni nini? Food, shelter and clothing, ni chakula, makazi, sehemu ya kukaa au maskani, lakini vile vile mavazi ambayo ni jambo la dharura, kwa sababu mtu haruhusiwi kutembea uchi, itakuwa ni jambo la aibu. Lakini hawa wameyapata wapi? Wameyapata pale pale katika mafundisho ya Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba Adam alayhi salam alimwambia Adam maneno haya, sema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Kaa wewe na mkeo sasa, wapi? Peponi. Uleni popote mnapotaka maridhao, lakini msiukaribie mti huu. Bimaana sheria ya kwanza kabisa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutokamana na nini? Kula. Kula chakula, kwa sababu ndiyo mtego ambao pia shetani anautumia sana, na ni rahisi sana mtu manake kutekwa kwa sababu ya tatizo ambalo linatokamana na nini?
Chakula.
Na chakula. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi za Qur'an akawa anahusia sana kuwalisha maskini. Hili ni jambo la msingi. Lakini pia aya ile imekuja sukun anta, that is shelter, ndo mahali pake pa kuishi. Wameyatoa kule kule shelter. Alafu pili chakula. Unaona? Kwa hivyo utakuta hata wale wasiokuwa Waislamu pamoja na kutuletea manake principles zao na mafundisho yao, kwa basically ukiangalia Uislamu umekuja ukaweka hivi vitu wazi miaka 1400.
Naam. Naam.
Na kwa ajili ya hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuacha kwenye kiza kutuhusia kuhusu kitu gani tunafaa tule na kitu gani hatufai kula na namna ya kukila.
Kukula.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akabainisha.
Alayhi wasallam.
Ndio utakuta leo maradhi ni mengi, lakini ukija ukichunguza mzunguko wa maradhi yote, si kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtakia mwanadamu shari kwa kuwa maradhi yamepatikana. Hapana, ni mitihani. Lakini pamoja na hayo zipo njia za kutoka kwenye matatizo yale, na Qur'ani imekuja ikafahamisha, sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikabainisha wazi. Lakini kwa sababu watu wameacha mafundisho yale Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio matokeo tunakuta matatizo ni mengi, mpaka imekuwa sasa yale mambo matatu waliyoyataja kwamba ni basic needs, mambo ya kimsingi ya kimahitaji ya mwanadamu, kwamba chakula, sehemu ya kuishi na mavazi, imekuwa sasa matibabu inakuja kuingia kwamba inachukua nafasi katika yale mambo matatu.
Matibabu inakuja kuchukua nafasi kubwa mno, inachukua nafasi ya kwanza, kwa sababu maradhi yamekuwa ni mengi, kwamba mtu katika chakula chake anapata maradhi, na kwa sababu chakula ni kitu unakihitajia kila siku, kwa hiyo mara nyingi inakuwa mchango wa kupatikana maradhi una nafasi kubwa sana, kwa sababu mtu anaishi lakini anategemea nini?
Tena ya kwanza.
Apate pia chakula chake.
Chakula, naam.
Na ndio maana tunakuta katika masala ya lengo la kuumbwa mwanadamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka wazi akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizq wama uridu an yut'amun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema lengo, the main purpose ya creation ya mwanadamu kuumbwa ni kwa ajili ya kumtekelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada. Sasa anapokuwa huyu mwanadamu anakwenda mbio kwa sababu ya ibada, asije akasahau malengo kuletwa duniani, akawa anakwenda mbio kutafuta riziki kana kwamba anataka kumlisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema sitaki riziki kwenu wala sitaki mnilishe, yeye ndiyo atakayewaruzuku. Ibada, riziki. Aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, ya ayuhan nas, ya ayuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa binaa wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Ibada, riziki. Bimaana riziki tunayopewa ni ya kutufuel sisi, kutupatia ile nishati tuweze kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtekelezea ibada yake. Kisha mwisho wa maneno yale Allah akasema, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, basi msimwekee Mwenyezi Mungu washirika hali ya kuwa mnajua Allah hana washirika wala hapendi hilo jambo.
Hana washirika. Naam.
Ni kwamba msingi masala ya chakula hivi leo yameingiliwa na biashara zingine ambazo utakuta kuna udanganyifu mwingi sana. Wakati mwingine unaweza kukuta kitu kimeandikwa ni chakula fulani na kimepasishwa kabisa kwamba kinafaa kiliwe, lakini ukija ukichunguza yale yaliyoandikwa pale sio uhakika wa kile ambacho unakifikiria wewe kwamba unakula, lakini sicho. Na utakuta kuna baadhi ya vitu vinafanyika katika ulimwengu hivi leo. Watu wengi wanaingia kwenye maradhi yenye kuwagharimu sana, mpaka wengine wanashindwa kwa matibabu. Leo michango ya watu wanaotafuta msaada kwenda kutibiwa nchi mbalimbali imekuwa ni nyingi.
Iko mingi sana. Kwenda India wapi?
Ibada, watu wengi wamekuwa, hata ukiangalia sehemu za misikitini viti vimekuwa vingi, watu wamekuwa wagonjwa hapa na magoti, viuno vinauma, mwingine anakuwa na shida hapati usingizi, mwingine anakuwa na shida hana nguvu za tendo la ndoa, mwingine anakuwa na shida kumbukumbu, anakuwa na memory loss, anasahau vitu haraka.
Magoti nauma nini? Naam.
This is a very big problem ambayo tuko nayo hivi sasa katika mjtama, na ukija ukichangia, ukiangalia utakuta mambo mengi yanachangia na lifestyle yetu. What we eat, how we eat, when we eat, muda gani tunakula. Sometimes unakuja kumkuta mtu anakwambia mimi niko on diet, nataka kupunguza mwili, nataka kupunguza weight, lakini anajaribu hawezi.
Wait, yeah.
Timing zake za vyakula ni za makosa. Wakati mwingine tutakuja huko mbele, anakula sana usiku wakati anakwenda kulala, gari unaitia mafuta full tank, wakati aende kufanya kazi, what do you expect? Utakuwa na malimbikizo ya mafuta katika maeneo mbalimbali, because hakuna kitu cha kukusaidia kuburn ile food ili ile kitumike kile chakula, ile nishati.
Because umelala tu.
Yes. Kila sana asubuhi, kila vizuri asubuhi. Katika sheria ya Kiislamu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatukuambiwa manake tufanye israfu katika ulaji, lakini it's better kula vizuri asubuhi na mchana kuliko usiku.
Kabisa.
Yani kama unataka kula upate nguvu ukashiba vizuri, kisha kwa sababu unakwenda kufanya kazi yako, it is better kama ni mtu ambaye una appetite yako vizuri, bora ukala asubuhi vizuri, because you'll spend your time thinking and a good percentage of your energy, nishati yako inatumika pia katika thinking. Baadhi ya wataalamu wanasema almost 20% inatumika katika thinking. So in the morning unafanya ibada nini, akili yako inashughulishwa.
Yeah.
Utakwenda kufanya kazi, pengine ni driver, pengine ni mtu ni karani ama ni nani, Bado utatumia energy. So ukila vizuri asubuhi ni vizuri kuliko kula sana usiku asubuhi ukaskip breakfast yako. Watu wanakwenda mbio mpaka anaacha swala, anaacha breakfast yake, anakuja kulimbikiza vyakula usiku, anakula sana, anaenda analala,
Anasema atakula ile alimiss lunch na ile alimiss breakfast, yote anatia pamoja.
which is very wrong. E, huu ni msingi tu tumeuweka kuhusiana na namna gani watu wanatakiwa watilie maanani vyakula vyao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha katika mradi wa hizi aya za Qur'an ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tusimamishe tauhid, tumshukuru yeye, na kuna masomo mengine tunayapata pale ndani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha yeye ndiye anayeturuzuku na yeye ndiye ambaye tunafaa tumtegemee katika riziki zetu, na yeye ana haki ya kuabudiwa kwa haki ya namna alivyotufanyia sisi, ile ihsani aliyotufanyia sisi, neema alizotupatia sisi, basi ni haki yake asielekezewe mtu mwingine yoyote au yoyote mwingine ibada. Wadalili fi qawlihi ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika kauli yake katika kitabu cha Qur'an akasema, falyanzur al-insanu ila ta'ami anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba wa 'inaban wa qadban, mpaka mwisho wa hizi aya. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema nini? Mata'an lakum wa li'an'amikum. Basi na tazama mwanadamu chakula chake.
Chakula chake.
Naona namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ameteremsha maji kwa nguvu kutoka mawinguni.
Naam.
Wataalamu wanasema kitu kikitoka juu, acceleration due to gravity ni 10 meters per second. Mita 10 kwa sekunde moja.
Moja.
1 second pap, kile kitu kimetoka juu kule, gravitational pull yake ile force ni mita 10 kwa sekunde moja au 9.8 something per second. Allah Subhanahu anasema kwa nguvu. Kisha anasema akisema ambatna wa ambatna fiha habba fa ambatna fiha habba, tukaotesha mimea punje punje. Hapa kwenye punje,
Naam, kwenye punje sasa.
kwenye punje nafaka hizi grains, pojo, mchele, ngano na vinginevyo, ni ngumu sana maharagwe, ni ngumu sana kumtenga mwanadamu na vyakula hivi.
Naam. Maharagwe nini?
Ndiyo kuna mamboga ya majani na nini, lakini ni vigumu sana kumtenga kwa sababu utakutana navyo hivi asubuhi, unaona?
Naam.
Na kama ukutana navyo asubuhi, mchana utakutana navyo, kwa sababu asubuhi kila mkate utakutana labda na hiyo ni ngano au wanaita mofa au ni chapati au ni mahamri au chochote kile, bado zile ni ngano.
Kabisa.
Mtama unahusika pale, kama ni wale wenye kula mikate ya sinia, kama ni kule katika mwambao wa pwani ni mchele.
Kabisa.
Hata wenye kula hizi ma meat pie bado ni ngano, ni nafaka.
Kaimati nini?
Zote hizo ni ngano, nafaka tu.
Right.
Mchana ukija utakuwa pengine umekula pilau yako, bado ni nafaka, au umekula ugali wako, bado ni nini?
Kabisa.
Ni nafaka, ni yale mahindi.
Kabisa.
Na ndio utakuta katika hayo biidhnillahi alkarim, ni muhimu sana kuangalia zinakuwa katika hali gani hizi nafaka. Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja katika suratul Rahman, akasema walhabbu dhul asf warayhan. Na hizi nafaka na ile skin yake ya juu,
Yaani ngozi ya juu.
ile ngozi yake ya juu.
Naam.
Kawaida nafaka inakuwaga na bran, endosperm na germ. Chukulia kama structure ya yai lililochemshwa, inakuwa na ile ngozi yake, ile eggshell membrane, na kuna lile jinyama leupe lile ambayo wanasema ni endosperm, ile nyeupe, alafu kuna kile kiini cha ndani ambacho wanaita ni egg yolk.
Ya juu na kuna ya ndani na kuna ndani kabisa. Yeah. Yeah.
Sasa hivi vitu vitatu pia nafaka ziko hivi, na hii sehemu ya juu ndio ile Mwenyezi Mungu aliitaja walhab, hizi habba dhul asf, na ile skin yake ya juu, kisha akataja na miti yenye harufu nzuri. Kisha anauliza basi ipi katika neema ya Mola wenu mnaikadhibisha? Kama si neema. Kumaanisha hiyo ni neema.
Neema kubwa sana.
Punje ni neema ikiwa na ile nini yake ya juu, lakini leo utakuta zinatolewa hizi. Zikishatolewa matokeo yake unauziwa ile sehemu ya katikati peke yake ambayo sana mchango wake katika mwili wako ni sukari.
Ndio maradhi ya sukari tunaipata hapo ama namna gani?
Mara nyingi utakuta kwa sababu ile skin ya juu ni fiber ambayo huwa inachelewesha kiwango cha sukari namna kinavyopenya kwenye damu yako. Kwa hivyo unakuwa kuna kitu, hakuna kitu kinaitwa sugar spikes. Sugar spikes ni kushoot kwa kiwango cha sukari, blood glucose, baada tu ya kula chakula. Kwa hivyo ile fiber ikiwekwa pale inachuja.
Naam.
Inachelewesha kwa sababu ile ni kitu ambayo inapunguza ile speed ya digestion, mmeng'enyo wa chakula. Simenipata vizuri?
Na kupata salama sana.
Na ni jambo la msingi sana watu kuangalia wanakula nini. Naam, nafikiri katika tumefanya utangulizi mrefu sana. Sijui labda unaniambia nini katika mtazamo wako wewe mwenyewe, haya mambo namna yanavyokwenda, unaona kwamba wanadamu watapata fursa ya kujikomboa kutokamana na hili iwapo hawatashikamana na Uislamu, au itakuwa vipi?
Itakuwa ngumu sana, manake itakuwa tumetupoteza mwelekeo kabisa. Lakini pia mahali pa kula hivi chakula ambao ni kama chipsi, hizi vitu vya mafuta navyo vina athari gani katika mwili wa binadamu hivi?
Kwanza kwenye mafuta hata usiongee. Mimi nimeona jambo la kustaajabisha sana. Wakati mmoja tumeambiwa kuna mafuta ni unfit for human consumption, mafuta ya kupikia hayafai kutumiwa, hayajapasishwa na taasisi ya serikali inayopasisha vyakula vinavyofaa kuuzwa kwa yule final consumer, yule anayetumia kule, yule mama mtaani anayepika hata viazi vya karai, anayepika chapati, havifai kwa sababu atamuuzia mtu au anayepika chakula chake nyumbani, kwamba lazima kipitishwe, kipasishwe na wataalamu, kitapitia tests kadhaa, kisha baadaye kitambua ni sawa, watawekewa ile chapa kwamba kinafaa kuuzwa, watu wakila hakina madhara.
Yeah. Kutumika.
Tukaona kuna baadhi ya vitu viliingia, kisha vile vitu vikasemekana havifai kuliwa, lakini baada ya siku chache waliokwenda kufanya uchunguzi, taasisi nyingine ya serikali kwenda kufanya uchunguzi kwamba hayo mafuta yako wapi, yakaonekana yameibwa na yamepotea mikononi mwa baadhi ya maafisa na yameingia kabisa mitaani, yashauzwa. Sasa yale mafuta yameuzwa, yamemfikia yule mwenye duka ambaye wewe leo haujui ile brand ya mafuta ni jina gani, wala ilipasishwa ama haikupasishwa, iko pale dukani,
Hata mingi tunanunua ni ya kupima, ya hata ujue.
mnanunua rejareja, unamtuma tukamlete kama mafuta robo.
Ya.
Sasa hiyo mafuta hata hujui kama ni nzuri ama sio nzuri, wewe unaenda unapika.
Haujui.
What do you expect? Unatarajia nini?
Balaa ndio inakuja.
Balaa, balaa. Na haya ni matatizo makubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuonyesha kwamba kunapodhihiri mara nyingi kukosekana uadilifu na manake ukweli katika maisha ya watu, basi kila nyanja zitakuwa ni zenye kufeli. Na ndio maana utakuta uaminifu ule ulipokosekana, wale waliofanya yale walioyafanya, Mwenyezi Mungu awaongoze, wakaingiza bidhaa kama zile katika mikono ya wauzaji, yakawafikia waliotumia. Masikini ya Mungu, watu wakawa ni wenye kupata madhara bila kujijua. Lakini pamoja na hayo pia kuna jambo lingine ambalo nataka nilizungumze, jambo la kimsingi, kwamba ametaja al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah kuhusiana na masala ya vyakula, kwamba kule kula sana na kupitisha kiasi katika ulaji wa vyakula huwa inachangia yule mtu mpaka kuingia katika maradhi. Kwa mfano, umekula asubuhi, you need to give yourself time. Umekula asubuhi, usipakie chakula kingi alafu kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri ikatokea kwamba umeenda ukakutana na chakula kingine unachokipenda ukasema hichi pia nitakula, na ni dakika chache tu zilizopita umekula na ukajaza tumbo. Unatakiwa upatie tumbo lako muda ukifanyia kazi kile chakula,
Kudigest.
kudigest vizuri.
Na
Unaona, kifanyiwe kazi, kisha kikishafanyiwa kazi vizuri, ndiyo baadaye utakuwa ni mwenye kuhitajia tena kufanya nini? Kula chakula kingine. Ndio yale tuliyofundishwa kwamba tusile mpaka tuwe na njaa, na tukila tusile tukazidisha viwango. Lakini utakuta mtu anakula bila ya plani yoyote, yaani anakuwa na ile ulaji wa hapa na pale saa zote bila ya kuangalia kwamba nimeingiza nini na natakiwa ningojee kwa muda gani, kwamba nihisi kwamba sasa hii tumbo langu linahitajia. Ndio maana akasema kwamba do not eat if you're not hungry, usile kama hauna njaa. Na kila kitu kina alamu yake. Huku ndani ya mwili kuna chemicals ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka, zinaitwa hormones. Hizi hormones zina control so many internal bodily processes ambazo kwa mfano usingizi na kontroliwa na melatonin. Ni hormone inayotolewa Katika brain, katika tezi ambayo inaitwa pineal gland, hiyo inatoa, inamfanya mtu anaanza kusikia usingizi. Lakini kadhalika kuna hormone inayohusikana na njaa, kwamba hiyo hormone itakuambia sasa unafaa kwenda kula, sababu inakupa signal, ndio unahisi ile njaa. Kuna hormone inayohusikana na kiu, kuna peptin, kuna ghrelin, unaona? Kuna hormones zinahusikana na matamanio, kina testosterone, kuna hormones zinahusikana na mambo kadha wa kadha. Na hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea lengo na madhumuni ni kila kitu kije kwa wakati wake. Kwa hivyo if you are not hungry, inamaanisha ile hormone bado haijachukua nafasi yake, wewe unakwenda unajaza tu. Because you've seen that food, wewe unakwenda unajaza tu. Lazima kutatokea matatizo.
Ndio unaona watu wanapatwa na matatizo mengi. Sasa kama wewe daktari unapopata mgonjwa ambaye ni mgonjwa wa mfano wa maradhi ya sukari, kuna wengine wanasema sukari inashuka, wengine inapanda, huwa kwanza unampa namna gani na dawa ambazo unampatia sasa ndio unajua kabisa unaimaliza sukari au inakuwa namna gani?
Kwanza masala ya sukari ni secondary issue, insha Allah tutakuja kuizungumzia baadaye, sababu ni gonjwa ambalo pia linachangiwa na mambo mengi sana, hasa katika mifumo yetu ya maisha tunayoishi. Na kuna type 1 na kuna type 2. Na type 1 ni wakati katika kiungo kinaitwa pancreas kuna chembe chembe ambazo zinaitwa beta cells. Hizi ndio zinatoa insulin. Insulin ni hormone pia, it's a chemical ambayo ile kazi yake husaidia ku metabolize, ku break down ile sukari ingie kwenye damu, kisha ikawa inavunja ile sukari kuweza kuitoa ili ipeleke kwenye tissues, body cells zingine, ili ile sukari iingie katika misuli na sehemu zinginezo, ili misuli iweze kufanya kazi na kiwiliwili kiweze kufanya kazi. Sukari ile isipotolewa pale kwenye damu itakuwa ni kama maji yanazunguka kwenye pipe, lakini hayafiki kwenye zile rooms za watu. Kwa hiyo watu watakuwa wanakufa na kiu, lakini maji yako kwenye tanki na yako kwenye pipe, lakini hayatoki. Kwa hiyo sukari ile lazima itafutiwe njia ya kutolewa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia ile insulin itoke pale. Kwa hiyo kiungo kile pancreas kisipopata madhara kitakuwa salama, kitaweza kutoa insulin ambayo ni ya kutosheleza, na sukari yako itakuwa inakuwa control. Ikiwa haiwezi kutoa insulin, sukari yako itakuwa inapanda kupita kiasi. Na wakati mwingine ikiwa inatoa insulin ambayo ni chache pia inaweza kuwa pia isitosheleze kushukisha ile sukari, kuivunja ile sukari iweze kutoka katika mfumo wa damu na kupenetrate katika chembe chembe zingine za mwili. Matokeo yake unakuta mtu ameingia kwenye matatizo. Sasa anapokuwa katika sukari aina ya kwanza type 1, ni ile sehemu imeharibika kabisa. Imeharibika, kwa hiyo haitoi ile insulin. Kwa hiyo mara nyingi huwa anategemea kudungwa sindano, ana import insulin from outside.
Hiyo ndio ya kushuka au ndio ya kupanda?
Ya kupanda, ya kupanda, ya kupanda.
Ya kupanda. Naam.
Zote type 1 na type 2 za kupanda tu. Ile kushuka ni condition inaitwa hypoglycemia. Hypoglycemia mara nyingi ni wakati mtu anashindwa kumanage chakula chake na mazoezi yake na dawa zake anazotumia. Anaweza kutumia dawa kisha asile vizuri na akafanya mazoezi. Kwa hiyo akitumia dawa itashukisha, kisha asile vizuri bado atakuwa hana sukari, kupandisha sukari yake kidogo ipande juu. Kwa hivyo itakuwa iko chini bado. Kisha akafanya mazoezi, ile sukari pia itumike, atakuwa na hypoglycemia, itashuka. Kwa hivyo mtu wa sukari anaweza kuingia kwenye condition ya hypoglycemia ikiwa hakuweza kumanage au kudhibiti namna anavyotumia dawa na namna anavyofanya nini, anavyokula chakula chake na anavyofanya mazoezi. Sababu haya ni mambo matatu ambayo atahusiwa. Tutakuja kuzungumzia inshallah. Na type 2 ni wakati sehemu ile ya pancreas yake inatoa insulin, lakini kuna vitu ambavyo hupokea ile insulin receptors, ili kuweza kuifikisha kule, ina block kupokea insulin. Kwa hivyo haiwezi manake kuiwasilisha insulin vizuri kuweza kuitoa sukari pale. Kwa hiyo inakuwa sukari haifiki kule kwa sababu hakuna synchronization, hakuna mapokezi mazuri ya ile hormone ambayo kazi yake ni kufanya nini? Kuvunja ile sukari, kuitoa katika mfumo wa damu. Huyu kidogo hali yake si mbaya sana kama yule wa kwanza. Na kwa ajili ya hilo tuseme tu kwamba nataka nizungumzie kitu kimoja muhimu sana ambacho watu wanakosa kukiangalia, kwamba kuna kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha katika ulaji wa vyakula, katika hadithi ambayo imesimuliwa na Aisha radhiyallahu anha ummul mu'minin. Aisha anatuambia kuhusiana na ulaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna kitu alikufundisha kinaitwa temperament.
Ambazo temperament ni kitu muhimu sana. Sema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaakulu al-batikh birrutab, alikuwa kila nini? Watermelon na fresh dates, tende fresh zile na watermelon. Kisha hii watermelon fayaqul, kisha akisema naksiru harra hadha, tunakata joto la hizi tende, hadha tende.
Hii watermelon ya kawaida. Naam.
Kisha anasema bibardi hadha, kwa ubaridi wa hii watermelon, kwa sababu watermelon ni baridi, ikiingia ndani ya mwili baada ya digestion inakuwa inaleta hali ya ubaridi, sawa. Na tende ikishasagwa ndani ya mwili inaleta hali ya ujoto, sawa.
Naam.
Sasa Mtume sallam akawa anasema maneno haya, alikuwa akichukua watermelon akila pamoja na tende, kama vile unakula mkate na Blue Band pamoja simultaneously.
Kabisa. Naam.
Kisha anasema fayaqul naksir harr hadha bibardi hadha, kisha anasema wa barda hadha biharri hadha, na baridi ya hii watermelon inavunjwa na joto la tende. Hapa kuna kitu ambacho watu hawakiangalii. Unaweza kumkuta mtu anabugia tende nyingi tu kwa sababu ameambiwa tende zinaongeza nguvu. Anabugia tende alafu anatoka anaachia hivyo hivyo
Ama anakula watermelon peke yake kama mzima yote anamaliza.
peke yake. Kuna mtoto mmoja nilipewa ulalamishi kwamba alipewa dawa. Baada ya kupewa dawa, kwa sababu alikuwa na shida ya balgham, yani makohozi makohozi ile saa zote, kifua kinambana. Kila akipewa matibabu baada ya muda anarudiwa tena. Nikamuuliza, huyu mtoto anapenda kula nini sana? Akasema huyu ni addict wa watermelon, akiona tu hivi yule mtoto anaililia na lazima atapewa. Nikamwambia hapo ndo mmekosea. Nikawaambia maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amesimuliwa na Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, akawa anaelezea kwamba ulaji wa tende unakwenda na watermelon, kwamba watermelon tabia yake ni baridi, inaleta ile kitu. Kuna vitu vinaitwa temperaments. Temperament ni nini? It is the quality of food, ni ile tabia ya chakula, sawa?
Naam.
Quality of food ambayo inajitoa, inajidhihirisha, ambayo inajimanifest, inajiweka wazi, unaona, kutokamana na mchanganyiko wa elements, vitu muhimu vinavyomfanya yule mwanadamu awe mwanadamu. Mwanadamu kuwa mwanadamu, kuna vitu vinamfanya mwanadamu. Mwanadamu na sehemu yake ambayo inajulikana kama ni wanaita kama earth, yani solid part of him. Kuna liquid part of him, maji yanahusika katika kiwiliwili cha mwanadamu, ni sehemu ya component ya nini? Ya blood. Na ndio maana mtu akipungukiwa na maji inakuwa mtihani sana kama ataendesha muda mrefu. Alafu kuna sehemu ya tatu ni gas. Ndio maana tukaambiwa wanapokula acha sehemu ya nini?
Ya maji ya kupumua, ya.
Ya maji na kupumua, upepo, sawa?
Ya.
Alafu kuna sehemu inaitwa fire, wanaita wataalamu wa tibu, ambayo ni energy, ni nishati, ni aina ya nishati. Sasa nasema hivi vitu vilivyoko ndani ya mwili wa mwanadamu vinamfanya mwanadamu akawa mwanadamu, kunazo zile qualities zake ambazo ziko pale ndani. Kwa mfano water, maji yaliyoko ndani ya mwili wa mwanadamu, tabia yake ni cold and moist, ni baridi kisha ni nyevunyevu. Si tunafahamikiana vizuri hapo?
Nakufahamu vizuri.
Alafu sehemu ya solid ni cold and dry, ni baridi kisha nini? Ni kavu. Na sehemu ya hewa ni moto kisha ni kavu. Unapata vizuri hapo? Sasa hii moto, kavu, baridi, kavu, baridi, nyevunyevu, hizi ndo qualities ambazo zikiinteract, zikishachanganyikana, sawa, ndio huzaa quality moja.
Nakupata vizuri.
Aidha huyu mtu atakuwa na joto lingi kwenye mwili au atakuwa na ubaridi mwingi kwenye mwili. Ule mchanganyiko. Kwa mfano unapotaka kwenda kuoga, leo tuko Nairobi tunaishi, sawa, katika muda huu unapotaka kwenda kuoga unachanganya maji moto na baridi, sawa, ili upate temperament ambayo iko balanced.
Naam. Na baridi. Ya.
That is what the Prophet sallallahu alaihi wasallam was teaching us. Una balance, na Uislamu pia ni mfumo wa kati na kati. You don't go to the extremes ukapinga sana ukawa mkali sana mpaka ikaleta tabu, na haulegezi kamba sana mpaka watu wakamkosea Mwenyezi Mungu.
Naam.
La, unakuwa kati na kati. Likitokea baya unalizungumzia kwa njia nzuri, na likitokea manake jambo ambalo ni zuri basi pia unalipokea vizuri.
Naam.
Sasa alipotaja masala haya nikamwambia yule mtoto itabidi mumstopishe kuacha kutumia hiyo watermelon, na kama anataka kula watermelon mumchanganyie na tende ili uweze kubalance.
Watermelon. Sasa balance vizuri.
Sasa hizi temperament Mtume sallam kataja ngapi? Mbili, hot and cold.
Mbili
Hot ya tende na watermelon.
na kodi ya watermelon.
Na haya pia yalitokea wakati Saidina Ali alikuwa mgonjwa, wakienda kwa mama mmoja akiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakakaribishwa chakula, kila mmoja akapewa banchi ya tende. Saidina Ali akala ya kwanza, ya pili, hata alipofika saba Mtume sallam akamkataza, akamwambia acha.
Manake umezidisha.
Saba hajazidisha. Saba akamwambia acha, usije ukazidisha, kwa sababu juzi umetoka kwenye maradhi.
Saba ziko sawa. Naam.
Pale pale yule mama anaitwa Umu Mundhir akaenda akatengeneza chakula kilichotokamana na nini? Na haya matango au malenge, pumpkins.
Yeah.
Pumpkins ni family ya watermelon, na ndizo zilizotajwa katika kisa Nabii Yunus alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala sema waambatna alayhi shajaratan min yaqtin. Yaqtin imekusanya hizo watermelon na matango pamoja na zote zimeingia hapa, na ile temperament yake ni baridi. Kwa hiyo kala vitu vya joto tende, kisha yule alivyokwenda kumletea supu ile, manake ni yenye kuleta ubaridi ili ya balance ile temperament yake.
Baridi.
Tunafanya vitu viwe kati na kati, na temperament ni hali ya kuwa na aidha ujoto au ubaridi, na huu ujoto na ubaridi huzaa vitu vingine, temperaments zingine ambazo zinakuwa takriban kwa ujumla 9. Kuna kitu nataka kusema, msikilize mimi.
Nasema manake naona muda nao unatupa kisogo.
Naam.
Ile kitu ningependa utuelezee pia, manake unafanya tiba zote. Penda utuelezee kuhusiana na mambo ya ruqya. Na unajuaje huyu mtu kaathirika na jini au huyu mtu ana maradhi haya na tiba zako ziko namna gani? Manake lazima mtu ajue akikuja anapata dosi ya aina gani na iko namna gani. Kwanza tuanze na hii mambo ya sihiri na mambo ya mtu kama yuna jini. Yaani unamjuaje huyu mtu? Maswa ya ruqya yanaenda namna gani kwa utaratibu wake na kisunna?
Kwanza jambo la msingi ni kwamba kwanza kama alitaja pia Imam Ibn Qayyim rahimahullah ni kwamba maradhi mengi lao tunaondolewa ile veil kuonyesha mashetani wana mchango wao. Mashetani wana mchango wao. Na ni mada pana kusema la kweli. Sitaki niingie huko kwa sababu wakati mwingine kuna matatizo yanatokea, kuna issues na brain disorders kama schizophrenia, mambo ya Alzheimer's disease, Parkinson's disease. Sometimes watu wanakwenda kumfanyia ruqya mtu kama yule, pengine hana jini, hana, it's just a brain disorder, ama mtu ana Down syndrome, watu wanaamini kwamba yule ana jini, lakini kumbe ni maradhi tu ya kikawaida yametokea, labda ni issues za ni biological issues, mambo ya mutation ya kizazi, vile kulivyotokea itilafu, basi ikatokea kwamba yule mtoto amezaliwa hali kama ile. Sasa wakati mwingine unaweza kusema kwamba unamfanyia unataka kumtoa jini, kumbe yule mtu hana jini.
Hana jini.
It's just a medical condition ambayo inahitajia labda apewe tu dawa za kumtuliza, lakini hali ile ishatokea. Kuirectify, you cannot reverse it. You cannot reverse it. Kwa mfano mtu ushamkata mguu, unaweza kuunganisha?
Wezi.
Itabidi umweke mguu bandia. Sasa kuna some issues are not reversible, huwezi kuzireverse. Na kila maradhi yana tiba yake, lakini kuna issues zikishatokea tiba yake ni njia mbadala ya kumsaidia yule mtu aweze kuishi vizuri katika hali aliyonayo. Maana yake ishatokea, ishatokea. Na mwili huu kama tunavyozungumzia mashetani, wao ni maadui zetu, na wao wameumbwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waljanna khalaqnahu min qabl min nari samum. Yusuf Ali pale akaweka kwamba nari samum ni scorching wind, upepo uliowekwa katika very high temperatures, na ni viumbe unseen na wana fursa ya kupenetrate katika mwili wa mwanadamu na kumwekea hali ya maradhi, akawa anahisi hayuko sawa. Na majini wana tabia ya kukaa katika maeneo yao fulani pia. Nataka nizungumze kitu cha msingi ambacho huenda watu wengi hawajakitizama. Baadhi ya vitu vingi ambavyo hutumiwa kwamba ni poisonous kwa majini, yani majini hawavipendi, mara nyingi pia vina affect our disease causing pathogens kama bacteria na viruses. Na ukija ukichunguza ukuta in most cases majini wa kishetani wanapenda kukaa hizi sehemu chafu kama chooni. Tuna dua ya kuingia chooni, Kwenye matakataka, unaona sehemu ambazo ni chafu, na huko hutakosa mabakteria na virusi. Sasa unapotumia kitu ambacho ni antiviral na antibacterial biidhnillahi alkarim, mara nyingi katika hizi herbs, hii mitishamba ambayo ni halali kuitumia iwapo hautaweka itikadi ambazo ni za kinyume ya sheria, basi ukiwa unavuruga mazingira ya bakteria na viruses, mara nyingi mashetani hawapendi. Na dawa nyingi ambazo zinatumika katika kutibu maradhi ya kishetani kama hayo mambo ya majini na mambo ya uchawi, utakuta zina nullify hali zao na uchafu wao, kwa sababu pia zina nullify makazi ya mashetani, na bado inarudi kwa temperaments. Unapomsomea mtu ruqya, kisha kwa mfano akamwagiwa maji ambayo ni ya kisomo cha ruqya pamoja na zile dawa za asili, inamchoma. Na mashetani nao wako na temperaments zao, kwa sababu asili yao ni kutokana na nini? Lile joto. Sawa. Hivyo basi Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba ruqya kisheria isiingie mambo yake ndani ya ushirikina, kama baadhi ya mambo wanayofanya baadhi ya watu, kuwekea masharti au kuwabembeleza wale majini kwamba unataka nini, unataka nini, tukufanyie nini, tuchinjie, unaona.
Tukuchinjie
Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza na akataja katika sura Al-Jinn, anasema kana rijalun min al-insi ya'uduna birijalin min al-jinn fazaduhum rahaqa. Kuna baadhi ya wanaume walikuwa wakijilinda kwa wanaume wa binadamu, wakijilinda kwa wanaume wa kijini, fazaduhum rahaqa, wakawazidishia taklifu, wakawa wanataka wafanyiwe mambo sasa, wapigiwe ngoma za mapepo, wavishiwe sijui madude gani, wafanyiwe mambo chungu mzima.
wakijini,
Jini ni kumpa nasaha, na wanasikia dawa, unamsomea Qur'an, akidhihirika unampa nasaha biidhnillahi alkarim, anaweza akatoka kwa Allah subhanahu. La sivyo unamfanyia kisomo pamoja na kumpa na zile dawa, ili manake kumharibia mazingira yake. Ukimpa zile dawa asiweze kupata fursa ya kurudi kwa ukaidi wake biidhnillah, na unamwekea duration ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kwamba akijaribu kurudi akute bado kumbe tiba inaendelea, akate tamaa aone kwamba mimi hapa nikirudi nitapata madhara.
siwezi kurudi.
Kwa hiyo na baadhi ya watu wanafanya wanaingiza ushirikina ndani yake, na haya Mwenyezi Mungu ameyakataza kama alivyotaja katika kisa iliyozungumzia wale waliomsingizia Nabii Suleiman, wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr.
Mashaallah,
Kuna watu walidai kwamba Suleiman alikuwa ni mchawi, alikuwa akifanya hivi, alikuwa akifanya hivi, kwa hivyo alikuwa akiruhusiwa kuyafanya haya, kwa hivyo na sisi tunafanya. La, lakini ruqya zipo wazi, ulama wameeleza, na hata kutoa jini kwa kutumia jini, al-Imam Ibn Baz rahimahullah aliyataja hayo, akasema haifai, ni makosa, kwa sababu yule jini wewe utaweka mikataba naye akusaidie, kisha mwisho wake itakubidi wewe mara nyingi utakuwa unamsikiliza kwa mambo yake ndio akufanyie.
yale unayohitaji.
Sasa hapo ndo mwisho unaingia kwenye. Kwa hivyo ni jambo ambalo haliruhusiwi.
Na muda naona unatupa kisogo sana, ningependa tu tuguzie maradhi moja ya arthritis kidogo. Nini naikosi maradhi ya arthritis, alafu tiba yake namna gani tukimalizia. Alafu pili, na nimesikia watu wanakosa nguvu za kiume pia, haya ni maradhi ama ni stress tu zinawapata binadamu? Inshallah kwa hayo mawili.
Naam, kwanza arthritis it's watu wanaita baridi yabisi katika lugha nyepesi. Baridi yabisi. Yabis ni kitu kavu na baridi ni cold temperament. It's all about the temperaments. That is why nilitaka kumention temperaments baada ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nizifunze temperaments, alafu ndo utajua mtu arthritis anaugua nini. Na temperaments zinatokamana na zile qualities ambazo zimetokamana na zile elements ambazo ziko kwenye mwili, lakini atakapokula mwanadamu chakula chake huwa anakaribisha temperaments zingine ndani ya mwili. Kuna body fluids ambazo wanaziita akhlat. Hizi akhlat, ya kwanza ni damu, ya pili ni balgham au phlegm, kwa Kiingereza wanaita phlegm, ambayo ni PHLEGM, ambayo nature yake ni kama uteute, kama kamasi. Alafu kuna yellow bile, sawa? Alafu kuna black bile, na hizi pia zina temperaments yake. Damu ni cold and moist, ni baridi kisha ni nyevunyevu. Ukija kwa balgham ni cold, kwa balgham damu ni hot and moist, sorry.
Afan ni hot and moist, ni moto kisha ni nyevunyevu. Balgham ni baridi kisha ni nyevunyevu. Baridi kisha ni nyevunyevu. Kwa hiyo unyevunyevu wenyewe ni asili yake ni kutokamana na hii baridi. Kisha na hapa ni baridi, lakini huku ni moto kisha ni nyevunyevu. Alafu hii bile, yellow bile, nyongo ya njano ni cold, ni hot and dry, moto kisha ni kavu. Black bile ni cold and dry. Na huko ndiko kwenye hiyo arthritis,
Huko ndiko inakotoka.
huko ndiko inakotoka huko.
Matibabu yake anachukua.
Sasa nataka nikufahamishe kitu.
Naam.
Mara nyingi mtu wa arthritis anawekewa miko ya nini?
Ile anaweka kwa magoti.
Miko manake restrictions za nini?
Za kula nyama.
Na vyakula fulani na vya nyama za wanyama waliozeeka sana.
Yeah. Aha.
Hata binadamu kwa umri wao wanakuwaga na temperaments. Wakiwa wadogo wanaenda wakibadilika zile temperaments zao. Hizi temperaments mbili alizozitaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hot ya tende na cold ya watermelon. Utakapokula kitu moto sana, hii hot mara nyingi huzaa kavu. Kitu kikisababisha kitu kwa moto mwingi kinakuwa kikavu.
Yeah.
Na hii baridi, kukiwa na baridi nyingi huzaa unyevunyevu. Kwa hivyo kunakuwa na temperaments ngapi? Nne hapo: moto, kavu, baridi na nyevunyevu.
Nyevu.
Hizi zinaitwa single temperaments. Then hii baridi haiwezi kuchanganyikana na joto, haiwezi kukaa na joto.
Naam.
Hii baridi inakwenda na kavu, baridi inakwenda na nyevunyevu. Hizi mbili hizi ambazo ni mama huchukua hao watoto zikacheza nazo. Kwa hivyo hii baridi huchukua kavu, huchukua na nyevunyevu, na moto huchukua kavu, huchukua na nyevunyevu. Ndio kasikia kuna kavu kisha ni nyevunyevu. Yani ukasikia kuna baridi kisha ni nyevunyevu, na baridi kisha ni kavu.
Naam.
Baridi kavu, hiyo ni cold and dry in temperament. Hiyo ndiyo arthritis haswa huko.
Mashaallah.
Hapo inatakiwa uangalie nini unakula. Sasa hizi ukisikia kitu ni cold and dry temperament, hii ni compound temperament. Alafu kuna cold and moist, hiyo ni nyingine. Si hapa tuna nne: baridi, moto, alafu nyevunyevu na kavu.
Naam.
Hizi ni nne zikiwa peke yao peke yao kila moja. Alafu zikija zile ambazo zimechanganyika, zina partner, utapata kuna baridi imechanganyikana na kavu, alafu baridi ikachanganyikana na nyevunyevu. Hizo ni ngapi nyingine? Mbili.
Mbili.
Sawa?
Naam.
Alafu tukaja tukapa kuna moto ikachanganyikana na kavu, moto ikaja ikachanganyikana na nini? Na nyevunyevu.
Na nyevu nne.
Hizo ni ngapi nyingine? Mbili hizo sasa.
Mbili na hizi nne.
Hizi mbili na hizi mbili. Hizi ambazo ni pacha pacha mchanganyiko ni nne, na zile ambazo ni single single ni nne.
Nne nne.
Alafu ya mwisho ndio hiyo aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni balance temperament.
Alayhi salam.
Kwa hivyo mtu wa arthritis atakiwa balance temperament yake,
Habari ni nzito hizi.
atoke kwenye yale matatizo. Sasa tatizo watu wengi wanatumia tu mafuta kupaka.
Aha.
You are treating the outside part of you, but the inside is still lamenting. Sehemu ya ndani bado inalia.
Ah.
Ni kama circuit breaker, kuna short circuit, kuna matatizo ya umeme, imezima, wewe unaenda unailazimisha kuwa on, bado hujatatua. Angalia electrical system ndani kuna shida gani.
Hujatatua. Naam.
So lazima uheal from the inside.
Inside.
Na hapo una heal vipi? Amesema mmoja katika matabibu wakubwa, sitaki nimtaje, akazungumza maneno akasema, the process of digestion should be viewed as how food is being cooked inside the body.
Naam.
Ile hali ya chakula kusagwa ndani ya tumbo la mwili iangaliwe haswa kama mfumo wa kuwa ni chakula kinapikwa ndani ya mwili. Kikipikwa kitaleta matokeo fulani. Katika kusagwa ndio huzaa ile njano, huzaa ile balgham, ikazaa na damu. Damu huchukua vile vitu vingi ambavyo ni nutritious, vitu ambavyo ni muhimu. Vile vinatakana visafirishwe katika kila sehemu ya mwili. Mwili una wizara zake. Macho bana yanataka vitu vyake. Macho vitu muhimu atakwambia ni vitamin A, beta carotene, lakini wametaja vitu vili pia wataalamu, lutein na zeaxanthin. Hivi ndio power ya macho.
Inshallah.
Tumepata faida sana.
Unafahamu vizuri eh? Sasa hizo ni temperaments na ni muhimu sana kuzitilia maanani.
Muda nao unatupa kisogo kabisa, umeisha. Kuna mambo mengi ambayo ungetuelezea, lakini kipindi kijayo basi tutayazungumza, manake kuna wanadada wakipata siku zao zile wakipata siku zao hedhi wanakuwa na uchungu mwingi sana na kueleza na hivi na hivi, inakuwa sio normal venye inatakana. So utatueleza hayo dakika 2 tu, ongea na mtazamaji, alafu tutaangalia katika kipindi kijayo, manake kuna mambo ya nguvu za kiume. Ndio wengine wanasema ati ukifika 40 45 wewe nguvu za kiume zimeisha, ati vijana ndio wako na nguvu za kiume. Hivi ni kwa utaalamu inakubalika au namna gani? Maana ndio misemo mingi mtaani. Ukifika hiyo imekwisha na nini, na hiyo tutakuja kuzungumza baadaye. Basi dakika 2 kwa mtazamaji anayemtazama Dr. Ismail Wachira, inshallah, hebu fikisha ujumbe dakika 2.
Wasia wangu ni kwamba kwanza, ndugu msikilizaji unaponisikiliza biidhnillahi alkarim, fahamu ya kwamba chakula chako ni muhimu sana, uangalie unakula nini na wakati wako pia unaokula, na kama nilivyotaja hapa, mara nyingi mwili mara nyingi unakuwa na shida ya kuweza kufanya mambo yake kutokamana na namna unavyokupeleka wewe. Ndugu yangu msikilizaji, mahali ulipo, if you do not have time for yourself, kama huna time ya kuchunga mwili wako, basi you will have time for the doctor. Utakuwa na muda kwa ajili ya kumtembelea daktari kila wakati. Kuna watu wana appointments za madaktari nyingi kana kwamba ni swala tano. Appointments za madaktari ni nyingi. Mimi nakwambia haya kwa sababu ukija kwangu kama nataka nikupatie matibabu, lazima ukae na mimi nikupe nasaha kuhusiana namna unavyoishi. Na baada ya matumizi ya dawa, si kwamba dawa ndo inaponya ama daktari ndo anaponya. Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea natural healing process. Matabibu anaita physis. Natural healing process ndio vile mwili unavyojirekebisha katika mifumo iliyowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takupa mfano. Unaposhona kiatu, kuna uzi unapitishwa pitishwa kuunganisha sehemu moja ya kiatu na nyingine ili kiatu kibakie kiatu. Au unaposhona nguo unatumia uzi. Ule uzi ukichomoka, kile kiatu kinaachana, ndio ukweli wa mambo. Lakini unapomshona mwanadamu ngozi yake, ule uzi ukitoka, je, ngozi inaachana? La, ngozi haiachani, ngozi inaendelea kushikana na kuendelea na maisha yake. Na unaweza kudhania hata labda yule mtu hakupitia mshono ule kama hakutakuwa na kovu. Lakini kadhalika pia inapotokea kwa mfano kumetokea mtu amefanyiwa operation, hali kama hii inakuwepo, baada ya uzi kufumuka anakuwa katika hali nzuri. Maana yake ni kwamba mwili wako Mwenyezi Mungu ameuwekea mfumo wake wa kujihil, na huo itategemea namna gani wewe unaunga mkono prosesi hiyo. Kwa hiyo wewe ukinitafuta mimi biidhnillahi alkarim, inshallah namba zangu ni kama zifuatavyo: 0701 353 814. Niko pale 0701 353 814.
Rudia tena.
Hiyo ni Safaricom, na Airtel ni 0784 055 019, 0784055019. Kila Jumamosi ninakuwa na kipindi pale katika Radio Rahma mjini Mombasa, kinaitwa Quran na Science, yani tiba, mtazamo wa tiba ya traditional healing katika mfumo wa kisayansi biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini tukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mifumo gani ya kuendelea kuishi vizuri kwa uwezo wake na kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, shukran sana. Inshallah utaona namba za daktari hapo zinapita chini. Inshallah kama una matatizo yote utamcontact na utapata tiba za kisuna na njia inayotakana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.